Tumekuwa na vyuo vyetu ambavyo najua mahitaji ni makubwa ya vyuo vyetu. Kwa kipindi kirefu tunaona vyumba vya mihadhara kidogo, sehemu za malazi, mabweni ya vijana wetu kwenye vyuo shida, wanapanga mitaani. Lakini tunajua pia kwamba wanataaluma wamekuwa wanafanya tafiti kwenye vyuo, wanaingiza kidogo. Kwa kweli napenda nishukuru sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma, Open University of Tanzania. Jamani, kuambia Watanzania hata tule tu consultants vile sasa tunaleta kidogo tuchangie huko sehemu nyingine. Kwani mnajuaje kwamba sasa zirudi kuongeza lile dau la mikopo kwa vijana wetu wa elimu ya juu? Ninawapongeza sana. Lakini na wengine wote, kwa niaba ya serikali ninawashukuru kwa kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais na wito wangu. Ninatarajia kwamba mwaka ujao mtajiangalia zaidi ili tupate zaidi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu. Mkiangalia mwenendo wa ulimwengu, wale waliokuwa wanaitwa wajomba sasa wanaelekeza nguvu zao kwenye nchi zao au nchi zinazofanana nao. Misaada siku hizi duniani imepungua. Kwangu mimi naona ni jambo jema. Tutategemea misaada mpaka lini? We baba mwenye nyumba, kila saa unakwenda kukinga bakuli, unakosa heshima. Na chini ya uongozi makini wa rais wetu ametukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu aliijalia nchi hii rasilimali nyingi, na rasilimali ya kwanza ni watu. Wewe unakuwaje mwenyekiti wa bodi? Unakuwaje CEO wa taasisi yetu ya serikali, halafu huwezi ukawaonyesha Watanzania kile ambacho kweli ulitumwa kufanya? Kwa hiyo rasilimali yetu ya kwanza ambayo lazima tuitumie ni watu wetu. Watu wetu milioni 55. Ni pamoja na nyinyi viongozi wa taasisi mliokabidhiwa hiyo dhamana kwa niaba ya Watanzania. Kwa hiyo nitumie nafasi hii tena, natumaini leo nitasema kwa mara ya mwisho. Wenye viti wa bodi za zile taasisi 36 zilizobaki na wakurugenzi, niseme tena kwa mara ya mwisho, saa 6 usiku tarehe 23 Januari 2020, wasingoje barua kutoka kwangu, waondoke. Kama hawawezi kuwaletea Watanzania chochote, waandae handing over mapema tarehe 24, tusiwaone ofisini. Hili hatutanii. Ni lazima mahali tufike, mahali tujue kwamba tunajenga Tanzania mpya, na tutaijenga sisi wa Tanzania kwa maarifa Mungu aliyotupa, kwa nguvu zetu na kwa pamoja. Watanzania milioni 55, hatutakosa wenye viti wa bodi wanaoweza kudeliver, wala hatutakosa mkurugenzi mtendaji. Wako wengi, tena vijana wazuri tu. Unajua mtu mzima ukisemwa semwa kila siku kila siku haipendezi. Kwa niwaombe sana hao waliobaki, hakuna utani. Ile damu ile niliyoambiwa kwamba niliwachongea inimwagikie, niko tayari inimwagikie. No jokes. Ili iwe fundisho kwa wengine na vizazi vitakavyokuja, Kwamba tunaweza tukaendesha taasisi zetu vizuri na zikatoa mchango mkubwa katika taifa letu. Nipende kumshukuru sana msajili wa hazina na timu yako yote. Sasa na nyinyi tukiwasifia msilale, msilale hata kidogo. Kazi iliyoko ya kujenga nchi yetu bado ni ngumu. Ukienda kukopa huko, interest rates zinapanda, masharti hayo ya hovyo mengine. Sasa hizi za kwetu, hii ndiyo kimbilio. Tukichanganya humo na kwenye makusanyo ya kodi tunasogea. Ndio maana sasa mmesikia tunatoka trilioni 1.3 wastani kwa mwezi, tumesogea mpaka trilioni 1.75, na kwa Disemba si haba trilioni 1.9. Hizi hakuna mtu anayetusumbua sumbua na masharti ya hovyo hovyo ambayo bado tunaendelea kwenda kuyalipa. Kwa ni kushukuru sana msajili wa hazina, uendelee kutenda kazi vizuri. Ukishafikia baa fulani, maana yake next time tunatarajia uiruke zaidi ya hapo. Ndio maana nimetoka kuwaomba viongozi hawa mwaka kesho wasiniletee tena milioni 100. Open University najua unafanya research, EPZA na wengineo. Tunatarajia zaidi kwa sababu tunataka kuwatumikia Tanzania yetu na hasa wale wananchi wetu wanyonge wajisikie wako katika nchi yao na serikali walioichagua inawahudumia vizuri. Kwa hiyo nimalize kwa kuwashukuru sana tena sana nyinyi ambao mmeitikia, mmetekeleza amri ya mkuu wa nchi kwa niaba ya Watanzania wanyonge ambao ndio wamewekeza kwenye taasisi hizi. Kwa niwaombe muendelee kuchapa kazi, kazi iliyotukuka, ili Watanzania wakisikia NFRA, sio NFRA ambayo sasa ni shimo la kupoteza tena fedha za serikali, wala TTB. Wakisikia TTB, Tanzania Tourist Board, wajue ni chombo chao cha kuchangia maendeleo ya taifa letu. Basi na viongozi wengine ambao tunasaidiana kuongoza jahazi hili, ninawashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Katibu Mkuu. Uchumi ndio huu. Kwa hiyo hili likilala mimi nakurudia wewe. Wewe ndio msimamizi wa uchumi namba moja katika wizara yetu, ukitushauri sisi wanasiasa, na mama mtawala unaoangalia watumishi wote na mambo mengine yote ya kiutawala. Tuendelee kuchapa kazi ili Mheshimiwa Rais wetu asione alitukabidhi dhamana na hatuimudu. Itakuwa ni aibu kwa Watanzania.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.